Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Jamaa bado amezidi kuzungumza vitu kuhusiana na kile ambacho Baba Levo aliweza kukizungumza siku ya jana, ambapo nimetoka kuletea mara ya kwanza kitu gani ambacho Juma Lokole ameweza kuzungumza. Sasa kupitia kipindi cha Mashamsham, Juma Lokole kaweza kuzungumza tena na tena, na hapa bwana bado anaendelea kumjibu Baba Levo kuhusiana na kile ambacho Baba Levo aliweza kukisema jana kwamba Juma Lokole ndo chanzo cha Diamond kuachana na Zuchu, ambapo Baba Levo anadai sababu kuu ni umbea na maneno maneno ya Juma Lokole na unafiki wa Juma Lokole ndo umefanya Zuchu akachoka, akaona bora aondoke kwa Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole kamjibu Baba Levo kasema hivi.
Amesema kwamba wewe unahusika.
Ndio na mimi nashangaa Baba Levo, si unajua mlopokaji. Labda kaamua kupitia kwangu mimi, sababu anasijua mwenyewe. Kaeni chini na Baba Levo awaambie kiunaga ubaga kwamba sababu ya mimi angesema hivi, Juma mbea, umbea wake. Juma katoa maneno kwa Diamond kapeleka kwa bibie. Juma katoa kwa bibie kapeleka kwa Diamond. Sasa mimi chanzo mimi, yani unajua haki make sense eh?
Labda hivi, labda kuna kuaga kuna visiri vya ndani uwaga unavitoa vya familia ambavyo labda kwenye kama kuvisema umbea labda vinasikika vimetoka, inaonekana sasa, jamani mpenzi wangu, mbona mambo yetu ya ndani wewe tena yanasikika yanatoka na vitu kama hivyo, inaonekana kwamba wewe unatoa umbea, labda ni chanzo cha kufarakanisha watu.
Hatuvijui kupeleka kwa nani sasa? Hapana. Hapana, kwa kweli waniache nifanye kazi ya watu, nimalize niende kwangu kapumzike. Wasinitupie jumba bovu. Mapenzi ya watu, mapenzi ya kwangu mwenyewe yananishinda,
Ongea naye basi.
Hii Baba Levo, Baba Levo.
yananielemea.
Aya, mpe ujumbe Baba Levo wakati tuna
Nimwambie tu kweli Baba Levo. Baba Levo, isiwe sababu mimi kaa jumba bovu la kunitupia kila uchafu. Umenielewa ndugu yangu? Tafuta mchawi wa hii hali. Wewe si ndo unajiita wewe ndo mtoto wao. Basi wewe mtoto wao unaenda kawaunganisha wazazi wao. Wazazi wako wapatane upate kwenda shule.
Bana.
So hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole ameweza kumjibu Bilevo ba fundi majumba. Huyu akaja akasema kwamba sasa unapinga nini? Ushaachiwa bwana sasa. Anasema nenda kapumzike, upunguze chuki na wivu kwa mtoto wa watu, maana mnaweza hata mtoa roho kisa Simba. Haya, kafanyeni basi, maana kashaondoka, kawaondokea. Pia akasema pia kwamba Baba Levo, patanisha wazazi wako upate kuanza chekechea. Kwa sababu kwamba leo Zuchu anaitwa bibie. Juma Lokole ulikaa kiti hicho hicho ukasema Zuchu ataolewa. Yakaja akasema kutotaja tu jina la Zuchu tayari tumesha kuelewa. Yakasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba we ugomvi wa mke mdogo na mke mkubwa mtauweza? Kwa sababu kwamba Baba Levo ndo mnafiki mkubwa na mgombanishi wa WCB Wasafi. Hilo jitu zima hovyo, nafiki kweli kweli, mwizi wa fadhila. Anasema kwamba mwizi wa fadhila. Muulizeni Marekani alienda na maiki gani ndio mjue huyo Baba Levo ni mnafiki mkubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole, usikatae, wewe ndo chanzo. Mange Kimambi kashasema wewe unapelekaga maneno kwa Mama Dangote, acha roho mbaya Juma Lokole. Zuchu kashawaachia Simba wenu. So huyu hapa maana yake anasema kwa Mange Kimambi kule kwenye hapo kwamba Mange alisema Juma Lokole ndo anakuwa anapeleka maneno kwa Mama Dangote, bwana Zuchu hivi na hivi, Zuchu hivi na hivi. So Mama Dangote labda kinyongo kile kinakuwepo na nini, ndio maana Mama Dangote hata Zuchu kutangaza kwamba ameachana na Diamond hata haijamshtua, yani ndo kwanza yuko busy na maisha yake. Kwa sababu kwamba sasa kwa nini unashindwa kutaja jina la Zuchu Juma kama unashinda naye na mnashare? Huyu akaja akasema pia kwamba kwenda wewe Juma Lokole mnafiki, hata kutaja tu jina la Zuchu unaona shida, mwehu wewe. Sijui kipi alichokufanya Zuchu. Juma Lokole wangu wasikusingizie jamani, kama wameshindwana ni wenyewe, wala wasikupe lawama wewe, wakuache na umbea wako. Huyu akaja akasema kwamba kiki shabuma hii fanyeni mbadala. Huyu akaja akasema kwamba nacheka kama mazuri safari hii kiki imebuma. Kwa sababu kwamba Juma Lokole wewe ndo chanzo, Mange Kimambi kashasema acha roho mbaya. Yakasema kwamba nani asiyejua kwamba naandika CV yake. Kwa sababu kwamba Juma Lokole na Zuchu kwanza wamegombana kitambo tu.
Kwa hiyo hapa Juma Lokole yupo anafurahi zake tu. Yakaja akasema nyie jamani, hawa si za ndani jamani, kwa nini wanaongelea za nje? Yakaja akasema pia kwamba nilijua tu pale ulipotaja Esma alitapika salama. Kwamba nilijua tu pale ulipomtaja Esma halitapita salama. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba hawaachani ng'oo. Anasema ukiona hivyo jue anataka kutoa nyimbo mpya. Sasa bila kiki hawawezi kutrend. Kwa sababu kwamba Juma Lokole na juso lako lililokosa haya, kumbe yeye ndo asidi ya familia. Phew. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu punguza kiki. Wanaoachana wanasemaga toa nyimbo, kwamba wanaoachana wanasemaga toa nyimbo watu wa enjoy bwana. Mambo ya kuachana mtajua wenyewe. Kipindi mnatongozana mlituambia. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Yakasema pia kwamba anasema hii ni kiki tu na kiki yao imechuja, hakuna mwenye mshtuko wala habari nayo. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole wewe yani hata kumtaja unaona kichefuchefu. Anasema kwamba na hiyo ndiyo maana ya pita pande zako nipite pande zangu, hakuna kujipendekeza, kwani ye nani? Kwa sababu kwamba mimi nilijua kuachana, kwamba mimi nilijua kaachana muziki, kaachana na muziki, kumbe na mpenzi wake. Maneno hayo sio mageni jijini, ni maneno tuliyoyazoea kuwasikia jijini. Tunaijua hiyo, tumechoka na kiki zao. Dada yetu ni bora akae tu kimya tu. Nyimbo ijayo inaitwa Dishi Limeyumba. Yakaja akasema pia kwamba yani kama kuna kiki kali Tanzania ni ya Diamond na Zuchu. Watahusishwa kina Juma Lokole, kina Baba Levo, kiufupi hata Wasafi wote.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.